Vile Mungu anapenda kwamba nilianza na wewe chini, umeendelea kutoa, kwa hiyo inazidi kukupandisha ili uzidi kutoa. Anapokupandisha zaidi na wewe unazidi kutoa zaidi. Mungu anapenda hiyo. Lakini unapoona vimezidi unaanza vitamu. Unafunga mageti, ndio sawa na yule mpumbavu. Akasema nina chakula kingi mwaka huu, panua mahema yangu, jaza maghala. E nafsi yangu ule unywe, maana una vitu vingi. Mungu anamwambia mpumbavu wewe, wenzako usiku huu wanataka roho yako. Tuone hivyo vitu na mwachana. Lengo la Mungu kukubariki kwamba uzidi kutenda wema. Hapa nimesema dumisha tabia ya shukrani kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umeingia kwenye haki. Umeingia kwenye haki ya kuingia katika baraka za Mungu. Tembea kwenye hizo njia, uwe mtu wa shukrani kwa Mungu. Shukuru kwa kila jambo. Usishukuru tu wakati mtoto amezaliwa, shukuru pia anapoumwa. Bwana asifiwe sana. Maana wengine amezaa mtoto anataka aishi kama shetani. Yaani tangu amezaliwa mpaka mkubwa mpaka anaenda kuoa, hataki asikie mtoto anaumwa. Akiumwa manunguniko. Wakati mwingine ni hatua za ukomavu. Bwana asifiwe sana. Lazima leo kaumwe, kesho kawe hivi, kesho kutwa hivi, ndio anakuwa hivyo. Wakati mwingine meno anatoka na homa. Anaanza kutambaa, anatambaa kwa homa. Baada ya ile homa anashangaa mtoto anasimama. Baada ya ile homa mtoto anatembea. Mwingine hataki, akiuma yani Mungu, mimi natoa mpaka sadaka za ulinzi. Natoa mimi sadaka ya ulinzi, ulinzi wa mali zangu, ulinzi wa hao watoto, magonjwa yametoka wapi tena? Hatua za Mungu huwezi kuzizuia wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe na tabia ya kushukuru. Ni kweli utaenda hospitali, ni kweli utaomba, lakini mshukuru Mungu, usinungunike. Bwana asifiwe sana. Dumisha tabia ya kumshukuru Mungu. Tuko pointi ya ngapi? Ya tatu. Twende ya nne. Ya nne nimeandika ng'ang'ania nafasi. Ng'ang'ania nafasi ambazo Mungu amekupa. Baada ya maombi na ushauri unaofaa, usiogope kujihatarisha. Kwa hiyo katika ufalme huu tulioingia wa Mungu wa baraka, zile baraka tumewekewa tayari. Lakini ukijigundua wewe Mungu amekupa kipawa fulani, king'ang'anie na usiogope kujihatarisha hapo, kwa sababu uko na Mungu hata kuacha. Bwana asifiwe sana. Ukisema siwezi, naogopa, hutafikia pale ambapo Mungu anataka ufikie. Ng'ang'ania. Bwana asifiwe sana. Hapo nimeweka Yeremia 1:4 mpaka 8. Ng'ang'ania nafasi ambazo Mungu amekupa. Yeremia 1:4 mpaka 8 pale. Yeremia 1:4 mpaka 8. Anasema hivi, mstari wa 4. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo nalisema, ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nao utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja na wewe kukuokoa, asema Bwana. Kwa hiyo kuna watu Mungu amewaweka hapa duniani kwenye nafasi fulani ili wafanye jambo fulani, lakini kinachoshindikana si kwamba Mungu hataki, si kwamba Mungu hayuko pamoja nao, ni waoga. Bwana asifiwe sana. Ng'ang'ania nafasi ambayo Mungu amekupa. Usilizike vile ulivyo. Ndio maana nasema baada ya maombi na ushauri usiogope kujihatarisha. Yaani una jambo unaona linasukuma ndani, yaani ndani kuna jambo unaona kabisa natamani kuwa hivi. Na maanake Mungu ndo anatamani uwe pale. Sasa unaangalia watu wanaokuzunguka, unaona kwamba kweli huyu mimi anaweza akakubali mimi niwe zaidi yake. Kweli huyu mimi anaweza akaruhusu, unaamua kuacha. Ndio Yeremia, Mungu anamwambia, anasema mimi ni mtoto. Mungu anamwambia usiseme wewe mtoto, kwani unaenda kwa shauri yako. Mimi niko pamoja na wewe kukuokoa. Nenda. Kwa hiyo ng'ang'ania, Mungu amekuweka kwenye nafasi gani? Ng'ang'ania. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Amen.
Lazima usimame kwa kujiamini kwamba hapa ni pangu. Lazima ujiamini kwamba mimi ndio nimewekwa hapa. Mimi naweza kuwa hivi, naweza kufanya hilo. Kwa Yeremia, Mungu anamwambia wewe, tangu huko tumboni mimi nilikujua na nilikuweka kwa nafasi ya unabii kwa mataifa. Sasa yeye anawaogopa wachawi, kwenda kutoa unabii kwao wanaogopa. Anasema kwa wale wachawi wataniroga. Anasema usiseme wewe ni mtoto, kwani unaenda kwa shauri yako, mimi mwenyewe niko pamoja na wewe. Kwa hiyo hata wewe kuna nafasi Mungu amekuweka, usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ung'ang'anie kwamba hii nafasi ni yangu, itabaki kuwa yangu.
Amina.
So unakubali tu mchawi anakuja hapa na majini yake anakushusha. Kama hauombi na kama hauijui nafasi yako kwenye ufalme wa Mungu, ni rahisi kukushusha.
Amen.
Na maana wengine wakuta waliolewa, kahaba akaja akaingia pale, akakaa na akafukuzwa. Kwa nini? Hakujua nafasi yake. Yuko kwenye ndoa haombi, hajali chochote, hajui kwamba Mungu amempa huyo mume, hamombei. Kahaba likaja likamkamata, likawa linamfulia, linamdeku. Yako makahaba mengine mpaka bafuni linawapeleka. Anampeleka bafuni amebebwa. Hawezi kurudi kwako. Lakini unalia baadaye, Mungu mimi Mungu alikupa ukashindwa kusimama kwenye nafasi zako. Kwani maandiko yanasemaje? Mwanamke atafanyaje? Atamlinda mume wake kwa maombi, si ndio? Umuombei, anatekwa, baadaye anakuja kulala. Na nimekumbana na hizi kesi nyingi. Ameshaporwa, anakuja hapo kunilalamikia mchungaji. Alipokuwa kwako uliona hafai. Yaani unajua kitu ukiwa nacho ukielewa, si ndio? Ngoja kikiondoka. Kikishaondoka ndo unajua. Mimi nafanya huduma kesi nyingi. Nimekuwa hivi, mume wangu amechukuliwa, mume wangu yuko na kahaba, ni nyingi. Na wanakuja wanakutaka wewe mchungaji uombe, kesho mume wake arudi. Mwambie kaa hapa tuombe wote, hataki. Yaani wewe mchungaji omba, mimi niko tayari kwa lolote, wewe omba. Lakini nafasi ulipewa, ndio maana nasema ng'ang'ania nafasi uliyopewa. So wakati wewe unaona hakifai, una mwenzako anasema kitakuja lini kwako. Na yeye anaenda kwa waganga huko, nimpate yule. Bwana asifiwe sana. Na mwanaume vile vile lazima ujue, utambue thamani ya uliye nayo. Bila hivyo watapola wengine. Shetani ndio yuko kazini kuhakikisha anaharibu mambo. Kwenye nafasi yako ya kazi hivyo hivyo, kwenye nafasi yako ya biashara hivyo hivyo. Usilizike tu kwamba mtaa huu biashara anafanya sana fulani. Wewe uko pale, wewe ndio wa kumiliki lile eneo. Kwamba mimi nafanya biashara hapa, lazima mimi niwe kichwa hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unasimama kwenye nafasi yako, unang'ang'ania kwamba lango la mtaa huu ni hapa, mimi ndio nitakuwa kichwa katika huu mtaa. Haleluya kanisa. Usiposimama hivyo utashangaa vitu vinaenda tofauti. Hapa nimesema ng'ang'ania nafasi uliyopewa. Baada ya maombi na ushauri, usiogope kujihatarisha. Ndio Yeremia baada ya kuongea na Mungu hakuogopa tena, akaenda kwa mataifa akawaambia, akawahubiria yale Mungu aliyo. Hakuogopa tena. Na hatuoni kwamba walimtisha mahali pengine wakataka kumuua, lakini Mungu alimtetea. Ukiwa na Mungu kwenye nafasi yako, Mungu hawezi kukubali kutoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisimama na Mungu kwenye nafasi yako, hakuna kitakachokutoa. Hata yakitokea kutokea, bado Mungu atakupigania, utabaki imara kwenye nafasi yako. Nimeweka na andiko lingine, Zaburi ya 23. Zaburi ya 23, maandiko anasema ameandaa meza machoni pa watesi wako. Zile baraka zako Mungu ameziweka mbele za maadui zako. Kwa hiyo lazima usimame kwa kung'ang'ania ili zisiweze kuchukuliwa. Yaani kile ambacho wewe unakitaka kitokee kwenye maisha yako kipo machoni kwa mapepo, machoni kwa majini, machoni kwa washirikina, wanakiona kwenye ulimwengu wa roho. Lakini wanajua kabisa kile ni cha fulani Mungu amekuandalia wewe. Kwa hiyo wewe ng'ang'ana mpaka ukipate. Ameandaa meza machoni pa watesi wako. Baraka zako zimeweka machoni pa maadui zako. Usiposimama na kuomba zitabaki pale pale. Wao hawachukui, lakini wanazizingira, wewe mwenye zake usizipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeweka maandiko mawili haya, muda wangu unakimbia, kwa hiyo utajisomea nyumbani. Twende pointi nyingine. Tunaenda pointi ya ngapi?
Tano.
Ya tano Ya tano. Twende pointi ya tano. Pointi ya tano nimesema toa sadaka kwa ajili ya maskini, hasa iwe katika siri.
Toa sadaka kwa ajili ya maskini, hata hasa iwe katika siri. Kumbuka hili somo linasema ni haki ya kuingia katika baraka za Mungu. Zile baraka unazoziomba zipo, kwa kuwa umeokoka zipo, ni haki yako kuzipata. Lakini hizi ninazokupa ndo kanuni zake. Hizo ndo kanuni. Ukitembea humo utaziona baraka za Mungu nje nje. Toa sadaka kwa maskini, kwa ajili ya maskini, hasa iwe katika siri. Mithali 26, 28, Mithali 28 mstari wa 27. Mithali 28 mstari wa 27. Mithali 28 mstari wa 27. Tumefika hapo eh? Bado. Anasema hivi, mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Kwa hiyo kutoa sadaka kwa maskini, Mungu anambariki yule anayetoa kwa maskini. Maana ya kusema hatahitaji kitu, maana yake hatapungukiwa. Ukiwa na tabia ya kuwapa maskini, hutapungukiwa. Bwana asifiwe sana. Si wewe utaleta vitu, Mungu ataleta vitu. Kwa nini? Kwa sababu unatoa kwa maskini. Mahala pengine anasema mpae maskini anamkopesha nani? Unamkopesha Mungu. Unapomsaidia maskini ni mkopo, ni deni kwa Mungu. Mungu anaona anadaiwa na huyu alimtunza maskini wangu. Kwa hiyo Mungu akikulipa anakulipa kwa wingi. Ndio maana hapa anasema atoae kwa maskini hatahitaji kitu, hutapungukiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Mungu atakuwa analeta vitu, kwa sababu vitu vinaletwa na Mungu. Yaani Mungu anafanya njia pasipo na njia, wewe usipungukiwe. Njia zako za kubarikiwa hazitachunguzika. Wewe mwenyewe umezoea labda Mungu atanitokea kwa njia hii, utashangaa kwa njia nyingine ambayo hukuijua inafunguka hapo. Na inapofunguka inajaza hazina yako. Kwa nini? Kuna mahala ulitoa kwa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mafuta. Leo mmejaa watu mnapenda mafuta. Si mafuta, ule ni uchawi. Mungu ana kanuni. Wewe chukua mafuta yako, jaza, mwaga. Leo nimeona kule sokoni mpaka kwenye supu. Yaani mtu anachemsha supu, anamimina kachupa kama mafuta ya upako. Yaani tunalishwa uchawi bila kupenda. Ndio maana usile ovyo ovyo, mnaopenda kula holela holela. Muwe makini na mahala mnapokula. Sikuzuii usile huko, lakini angalia unakula kuna kabisa. Supu inapikwa inamiminwa ile mifuta ya upako. Pu, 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 pu. Kwa hiyo unakula wewe mwenyewe unaona supu, unakula na mafuta ya upako. Sasa mtu anaamini kwamba kwa kule ni ushirikina. Mungu ana njia zake. Wewe wape maskini kidogo ulicho nacho, Mungu ataleta kingi, atakujaza, hutapungukiwa. So unaenda kuhangaika na mimaji, mifuta, mtakataka, ushirikina ule, na mbinguni watu hawataenda. Na mko hapo wengine wateja wa Mwamposa na mwenzake Kwani Musa. Mnanisikiliza kama mnanisikiliza, lakini mnajua mna mambo ya siri siri. Nakwambia ukweli, njia za Mungu ni hizi hapa. Nje ya hapa ni uongo. Nje ya haya ninayokufundisha ni uongo. Unataka usipungukiwe, wape maskini kidogo ulicho nacho. Kwa sababu Mungu ndo mwenye vyote, yaani mbingu na nchi na vyote unavyoviona ni mali yake. Kukupa wewe hashindwi. Tembea kwenye hizi kanuni tu. Ndio maana anasema anayeficha macho yake kwa maskini atakuwa na nini? Na laana nyingi. Maana yake unamwona maskini na mhitaji anapita, unaficha, unajifanya kama hujamuona. Laana nyingi, maana yake unapungukiwa. Laana ni uhitaji. Unakuwa na uhitaji mwingi. Lakini wewe toa kidogo ulicho na awe maskini. Bwana asifiwe sana. Achana hao ambao sasa wanaigiza. Yaani mtu anaenda mkoani ananunua, anamchukua mlemavu. Nimeona hiyo kesi inaongeleka mahali fulani. Wanawachukua wale walemavu wanakuja kuwafanya huko kama biashara. Ile nao ni kitu kingine. Yaani walizaa la mtu, yaani kuna nyuma huko kuna mtu ana mikono yake mizima, ana miguu yake, ana afya yake. Ameenda mkoani amechukua walemavu sita, mmoja anamweka Temeke, mmoja Kinondoni, mmoja Ilala, mmoja sehemu fulani. Alafu jioni anakusanya hesabu. Naona watu binadamu walipofikia sasa hizi. Wangapi mmesikia hiyo kesi? Anakusanya hesabu kupitia wale. Sasa ile ni mbaya sana. Ndio maana kutoa kwetu sisi umsikilize Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa unatoa toa tu mahala pengine ndio utashangaa mbona natoa kwa maskini, mchungaji alifundisha na sioni baraka.
Sikiliza msukumo wa ndani. Kwa sababu huyu mtu ni mzima na nguvu zake, kwa nini asifanye kazi? Anaenda kuwachukua vilema, anakuja anawapigisha kwenye jua, ni laana. Nakuta mtoto anateseka kwenye jua pale, miguu hana, hajiwezi, na sio ridhaa yake. Ana baba na mamake wapo kule shamba na wanalipwa na huyo mtu katili. Ameshapatana kila mwezi nitawatumia kiasi fulani, huku kitoto kinaburuzika vumbi la kwake, jua la kwake, mvua ya kwake. Ni yaani binadamu tumefikia mahala pa kukufuru, huko ni kukufuru. Tumefikia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu amenipa mimi mtoto mlemavu, mimi mzazi natakiwa nimwangalie huyu mtoto, ni baraka yangu kutoka kwa Mungu, nimtunze kwa upendo, Mungu atafungua milango. Lakini mtu anamuuza, haya kamtumie. Mtu anakusanya kwa siku, mtu anapita pale anamhurumia yule mtoto, kumbe kuna jambazi liko huko nyuma linakula hizo. Huyu mtoto anaambulia vijuisi na vibiskuti, jambazi liko huko nyuma linanenepa. Tumefikia hapo. Ndio maana lazima usikilize msukumo wa ndani, Roho Mtakatifu akusukume, toa hapo. Bwana asifiwe sana. Ukitoa kwa maskini kweli, Mungu akuache. Ndio maana hapa anasema ampaye maskini hatahitaji kitu. Yaani utakuwa na utoshelevu wote. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Pointi ya ngapi? Ya tano, si ndio eh? Tunaenda sasa ya sita. Au hii niliyosema ndo ya sita? Ya tano, tunaenda ya sita eh? Hizo ndo njia za kufanikiwa. Twende ya sita. Nimeandika pointi ya sita, sikiliza msukumo wa Roho Mtakatifu kutoa. Nitatafuta njia kila siku kutoa kitu kwa Mungu na kutoa kwa watu. Hapo ni parefu kidogo. Sikiliza msukumo wa Roho katika kutoa. Sikiliza msukumo wa Roho Mtakatifu katika kutoa. Nitatafuta njia kila siku kutoa kitu kwa Mungu na kutoa kwa watu. Mathayo 10:8. Mathayo 10:8. Mathayo 10:8. Anasema hivi: pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo. Mmepata bure, toweni bure. Kwa hiyo kila siku tafuta namna ya kufanya kitu kwa Mungu na kwa watu. Kama wewe ni mwombaji, nenda kawaombea wagonjwa, utakuwa umewekeza kwa Mungu. Kama wewe unajiweza kwa jambo lolote, fanya kitu kwa watu, utakuwa umewekeza kwa Mungu. Hapa anasema mmepata bure, toeni bure. Maana yake kama nina karama ya kuomba, hiyo karama nimepata bure. Bwana asifiwe sana. Usiende unamwombea mgonjwa unaanza kumdai hela. Kama wewe una karama labda ya kufariji, mara mwingine anaweza akakufariji, anakukuta una majonzi, unataka kukimbia, akazungumza na wewe ukasahau yote. Watu wana kipawa hicho cha kufariji. Nenda kafariji watu, unakuwa umetoa kwa Mungu na kwa watu, na Mungu hata kuacha wewe. Una karama fulani yoyote, fanya kwa ajili ya Mungu, so kwa ajili ya kujilipiza. Anasema mmepata bure, toa bure. Nenda kawaombea wagonjwa, nenda kawaombea wenye shida mbalimbali. Kama si hivyo, simama, omba kwa ajili ya watu wenye mahitaji. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza kufunga na kuomba kwa ajili ya kanisa. Umetoa kwa Mungu, Mungu hata kusahau. Twende pointi ya 7. Hii itakuwa ya mwisho au taishia ya 8, maana ziko 10. Twende pointi ya 7. Nimesema pointi ya 7, nimesema fanya mpango wa kulipa madeni yako yote. Fanya mpango wa kulipa madeni yako yote. Warumi 13 mstari wa kuanzia mstari wa 7 au wa 6. Fanya mpango wa kulipa madeni yako yote. Warumi 13 kuanzia mstari wa 7.
Warumi 13 kuanzia mstari wa 7. Anasema hivi: wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana apendaye mwenzake ametimiza sheria. Mimi hapa nimeandika fanya mpango wa kulipa madeni yako. Uwe na mpango mkakati wa kulipa kodi. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine unashindwa kujibiwa na Mungu kwa manunguniko ya wanaokudai. Ndio maana hapa anasema mtu wa kodi mpe kodi yake. Hapo unaweza msinipende, maana wengi mna viporo vya kodi. Naona kaa chini, fanya mpango. Mungu anajua kama unadaiwa na Mungu anataka ulipe. Yeye ndiye atakayekupa uwezo wa kulipa. Lazima wewe uwe na mpango. Mungu na mpango wa kumlipa huyu kodi yake. Bwana asifiwe sana. Ona kila mmoja akageukia pembeni.
Wanadaiwa.
Lisikilize hili somo, litakusaidia. Ndio maana ya somo la kuingia kwenye baraka za Mungu. Nafundisha ukweli kuhusu namna ya Mungu kukusaidia wewe. Yaani Mungu aone una mkakati. So anaona una mkakati wa kukwepa. Uwe na mkakati, mpango maalum kwamba nina mpango huu. Huu mpango ndo namna yangu ya kulipa kodi. Labda wewe ni mfanyakazi, unalipwa mwisho wa mwezi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaupanga mshahara wako kabla hujaja. Mshahara wangu nitakapopokea nina mahitaji kweli, lakini kiasi hiki kitaenda kwenye kodi, kiasi hichi nitafanyia hivi, kiasi, hata kama mambo mengine yatakwama, acha yakwame, lakini Mungu aone umepanga. Na Mungu anapoona umepanga na amekuletea, kimetumika kwenye ule mpango mkakati uliokuwa umepanga, Mungu atafungua mlango mwingine, utaishi ule mwezi vizuri kabisa bila kukopa tena. Lakini anapoona huna mpango, zinakuja zote zinapotea, na kodi anasema nitampa mwezi ujao. Naona uwe na mpango mkakati wa namna ya kulipa madeni yako. Hiyo nimetoka kwenye mfano wa kodi, kama alivyosema mtu wa kodi mpe kodi. Lakini pale mbele anasema mtu wa ushuru mpe ushuru. Labda ni mfanyabiashara, una duka lako, ulipi mapato serikalini. Mungu anakuhesabu kama mwizi. Bwana asifiwe sana. Anakuja yule mkusanya ushuru wa serikali, mlipe. Ni haki yake na ni Mungu anataka vile. Hata kama siku hiyo faida ndio hiyo hiyo, mlipe. Namna nyingine Mungu hawezi kukubariki. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sisi hatuwezi kufanya tofauti na Mungu akaenda sawa na sisi. Mungu anataka tufanye kama yeye alivyoagiza ili aweze kutusaidia. Yaani Mungu hasapoti jambazi, hasapoti mtu mwovu, hasapoti. Ila anamsapoti mtu hata kama una madeni, lakini anaona una mpango mkakati wa kulipa. Unao huo mpango. Na umeuwekea kabisa mfumo kwamba nitalipa hivi. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Umepanga biashara mahala, lile jengo unalofanyia biashara ni la watu, umekodi, lakini unamsumbua mwenye jengo, humlipi kwa wakati, Mungu hawezi kukubariki wewe. Yaani hiyo ni ukweli, ndio maana ukweli unatuweka huru. Njia za Mungu kukubariki ndio hizo. Kwa sababu yule ambaye amejenga pale anapokudai na unapompiga kalenda na humpi, na Mungu anakuangalia huna mpango mkakati wowote, anaponungunika, yale manunguniko yanakukwamisha wewe kupata baraka za Mungu. Bwana asifiwe sana. Na mwenye nyumba hivyo hivyo aliacha kufanyia mambo yake, akajenga ile nyumba, akasema nitapangisha ili iwe kama kitega uchumi wangu. Unapanga mle, sasa wewe unaona alikujengea wewe, hutaki kumlipa. Na wala mpango wowote mkakati huna kwamba ikija hiki nikipata hiki. Mungu anataka aone mpango kwamba katika kazi yangu, biashara yangu, kila siku nitatunza kiasi hichi kidogo kwa ajili ya kodi ya mwenye nyumba, kwa ajili ya kodi ya hili jengo ninalofanyia biashara. Kwa hiyo umepata faida hujapata, kile kipo pale kwa ajili ya kulipia kodi, hakihusiki na mambo mengine. Hata umetokea msiba, tutachangishana, ile sigusi, lile ni pango langu la kodi ya jengo la biashara. Mungu anajua huyu ni mwaminifu, nitamsaidia.
Kwa sababu Mungu anatembea na waaminifu. Bwana asifiwe sana. Hauna mkakati. Angalia mimi aliponitokea hapa. Ninaomba kwa ajili ya Mungu tusaidie tujenge hili jengo. Amekuja ananiuliza, unataka ujenge jengo la aina gani? Maana anataka mkakati. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia nataka liwe hivi na huku liwe hivi, wanaoingilia mkono huu waingilie huku wakae hapa, watakaotokea huku waingie. Namwambia kabisa waingie wakae hapa, alafu huku mbele liwe na milango kama minne hivi, wanaotoka huku wote waingilie kwenye ile milango wakae hapo, pasiwe na mwingiliano, wa huku wabaki huku, wa huku wabaki huku, walioingilia huku wabaki huku. Kwa hiyo ninaposimama hapa kuhubiri, hawa wananiona, hawa wananiona na hawa huku wananiona. Akasema na tujenge jengo la aina hiyo hiyo. Alitaka mpango nilionao. Toka pale sasa Mungu ananipa akili ya namna ya kufikia yale maono. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Ameshaona mkakati ninao huu wa kutaka kufanya kitu. Na kwenye kulipa kodi hivyo hivyo, uwe na mkakati namna hii. Mungu anataka niwe natumia namna hii kulipa kodi, namna hii kulipa madeni nilionayo. Mungu atabariki ule mkakati, utafanikiwa na utakuwa huru. Bwana asifiwe sana. Lakini una mpango wowote, maana yake hutaki kulipa. Bwana asifiwe sana. Hutaki kulipa. Ndio hapo mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema hivi: msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Yaani usidaiwe chochote isipokuwa udaiwe upendo. Kama nadaiwa ni upendo, mtu akudai bwana, sijakuona wiki nyuma, hujanitembelea mpendo, hujanipigia hata simu, nadaiwa upendo. So mtu akikuona tu anaanza kukukasirikia, hivi hela yangu lini wewe? Hivi unajisikiaje unapokaa na hela yangu? Maneno mabaya anaongea hapa, anatukana mpaka Yesu wako. Hicho Mungu ndo hataki. So naona mtu anaanza kudai, baadaye anakutukana wewe, anamtukana Mungu wako. Anamwambia ndo ulokole gani? Ndo umeokoka nini sasa? Naona sasa Mungu ndo hataki hiyo aibu. Ndio maana anakufundisha. Bwana asifiwe sana. Ndio lengo la kukufundisha. Kwa sababu wao wa mataifa wanachojua, kwa kuwa wewe umeokoka, anataka aone huna doa lolote. Na Mungu ndivyo anavyotaka. Kwa hiyo anapoona una doa, anapiga kwa Mungu kwamba ndio ulokole gani? Umesha kwa. Kwa hiyo lazima uwe na mpango wa kulipa madeni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Andiko lingine linasema asiye haki hukopa wala halipi. Asiye haki hukopa wala halipi. Lakini mimi nataka tuende kwenye mpango, kwenye pointi ya mwisho ili tuweze kuingia kwenye maombi. Twende pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho nimesema washirikishe wengine maono yako kwa uwazi na kwa shauku. Washirikishe watu wengine maono ulionayo kwa uwazi na kwa shauku. Washirikishe wengine maono yako kwa uwazi na kwa shauku. Uongozi ni kujua ufanye nini baadaye, kujua kwa nini hilo ni muhimu na kujua jinsi ya kuleta vyanzo ni muhimu kwa ajili ya mahitaji yaliyopo sasa. Kiongozi ambaye haelewi sawa sawa na uthamani wa pesa atazitumia kwa ubadhirifu na kwa kuteseka sana. Atazitumia kwa ujinga wa matendo yake, kama mablanketi mazito yaliyolowana na maji. Atagubikwa na madeni na hatimaye yatamkaba roho. Wengine mnalala, na nyinyi mnaolala ndio utafikiri labda hamna haya matatizo. Kwenye neno hamtaki kusikiliza. Tukimaliza hapa, mchungaji niombee. Sikiliza namna ambayo ya kushinda haya mambo. Bwana asifiwe sana. Hapa nimesema hivi, kiongozi ambaye haelewi sawa sawa na uthamani wa pesa atazitumia kwa ubadhirifu na kwa kuteseka sana, kwa ujinga wa matendo yake, kama mablanketi mazito yaliyolowana na maji, atagubikwa na madeni na hatimaye yatamkaba roho. Unajua deni linaweza kukushawishi ukajiue. Unajua hilo eh? Yaani mtu akikabwa na madeni ana roho nyingine anamwambia una maana gani, bora jiue. Ndio maana watu wanaodaiwa madeni makubwa wengine waliamua kujiua kwa kujinyonga.
Lakini Mungu anajua haya, ndio maana anatufundisha. Bwana asifiwe sana. Pesa inaheshimiwa. Yaani lazima uitumie kwa heshima. Usipoiheshimu ukawa na tabia ya kuitumia lafu, lazima madeni yatakugubika. Bwana asifiwe sana. Mwingine anaweza akawa analipwa mshahara mkubwa na hana matumizi mengi, lakini hiyo hela asifanyie cha maana chochote. Kwa nini? Hana heshima kwenye ile hela. Hela unayoheshimu ni ipi? Baada ya kuipata, kwanza unaanza kumtanguliza Mungu kwenye ile hela. Bwana asifiwe sana. Ndio unatoa sehemu ya 10 ya mapato yako. Umefanya biashara mwezi mzima, umezalisha faida 900,000. Cha kwanza mpe Mungu ya kwake, ile nyingine inayobaki utafanyia mambo ya maana. Lakini umepata faida 900,000 yote unaingiza kwenye matumizi, wewe madeni baadaye yatakufunika. Kwa sababu zaka inaleta ulinzi kwenye ile hela. Bwana asifiwe sana. Ndio wafanyabiashara wengi leo biashara haziendi vizuri, anapambana kutangaza. Yaani anasema kwa sababu haiendi vizuri, ngoja nitangaze. Anaitangaza kwenye maredio huko, kwenye ma TV huko, kwenye nini huko, kumbe amemwacha Mungu. Kwa hiyo anakuta anaitangaza sana na bado inafanya vibaya. Bwana asifiwe sana. Kumbe wa kwanza pale ni Mungu. Mungu ndiye atakupa ufahamu. Na Mungu ndiye atakayekuletea wateja. Na Mungu ndiye atakayekufanya iuzike, itembee, iende. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaletwa na Mungu. Leo mpaka makanisa, yaani mtu anaona kanisa aliendi, anapeleka matangazo kwenye maredio, anapeleka kwenye TV, njoo huku. Kwa hiyo yaani nafikiri na yeye ni biashara. Amesahau kwamba kanisa, Biblia inasema walidumu katika neno na Mungu akalizidisha kanisa. Kanisa linazidishwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kaenda YouTube huko na wapi na wapi, kama Mungu hayupo hapo bado watu utapata. Kuna watu wako YouTube na kwenye maredio na watu kipande hichi hapa hawana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Anayezidisha, swala la uzidisho ni la Mungu, sio la wewe mwanadamu. Kwa hiyo lazima pesa yako uiheshimu. Unaiheshimuje? Kwa kuitanguliza kwa Mungu. Mshahara wako gawana na Mungu, ile inayobaki itakuwa kubwa na itafanya mambo makubwa. Lakini usipomtanguliza Mungu, shetani atakuja ataitapanya. Bwana asifiwe sana. Yaani litapita pepo la kutapanya hapa, hutaijua imetumikaje. Yaani jana ulikuwa na milioni 7, leo mtu akikuuliza ikoje, imeendaendaje, hata uelewe. Unachokumbuka tu nimejaza jiko la mkaa, nimejaza gunia la mkaa na gesi, na nimeweka na chakula. Milioni 7, 700,000, 70,000 imeshaisha. Kwa nini? Haina ulinzi. Shetani anaipuliza anapotaka. Ikiwa na ulinzi wa Mungu, Mungu atakufundisha hata namna ya kuitumia. Bwana asifiwe sana. Lazima uyaandike maono yako. Hapo nimeweka Habakuki. Habakuki 2:2. Habakuki 2:2. Washirikishe wengine maono yako. Kwa hiyo kile ambacho unakifanya kiweke wazi mbele za wengine. Shirikisha watu. Bwana na mpango wa kujenga. Na mpango wa kujenga atakupa wazo. Mimi mwenzako nilipojenga vifaa vya ujenzi niliuziwa na fulani anauza bei nzuri kweli. Kwa hiyo utaenda pale utauziwa kwa thamani ya chini kwa sababu uliposhirikisha mwenzako alishajenga siku nyingi, ana uzoefu, atakupa mawazo. Bwana, nina mpango wa kufungua biashara. Biashara gani hii? Atakushauri, biashara hii mimi niliwahi kufanya, haifai, sikushauri uifanye. Kwa hiyo kafanye biashara fulani ambayo hata mimi naifanya. Inafanyikaje? Atakuelekeza. Tunanunua hapa, soko letu liko hapa. Tunachukua kule, soko letu liko huko. Kwa hiyo mtu anakurupuka tu kwa sababu ana hela, kesho huko Kariakoo anakusanya nguo. Anakusanya nguo, unaona ana duka la nguo. Anakaa pale toka asubuhi hakuna mteja anayekuja hata kuziangalia. Kwa nini? Hukumshirikisha. Wenzako walishajua kwenye nguo saizi ya kulipo kwa sababu maduka ya nguo yako mengi. Wewe umeamka nalo tu kwa sababu hela ipo nguo. Unaona? Ungeshirikisha, kuna mtu angekuwa, Mungu angekuletea mtu angekuambia. Tena ungeshangaa biashara inayotumia msingi mdogo faida kubwa. Kwa nini? Ulishirikisha watu. Ndio hapa Habakuki anasema andika njozi yako watu waione. Japokuwa inakawia isubiri.
Itatimia tu. Shirikisha maono ulionayo kwa wengine. Oh, ninahitaji kazi, unamshirikisha mtu. Kumbe huyo unayemshirikisha kwenye idara yao kuna nafasi ya kazi ambayo wewe unayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Unamshirikisha mtu ambaye ndio huyo huyo Mungu alikuandalia. Ile kuongea tunasema si wenyewe tunatafuta wa aina gani? Ndio tunamtafuta huyo huyo. Unaye kumbe mlete. Umemshirikisha. Ukikaa kimya unatafuta kazi moyoni moyoni upate. Bwana asifiwe sana. Lazima njozi yako iandike, watu waione, kwa sababu kwenye watu, kwenye wengi kuna mema. Hapo kwenye watu wengi kuna jambo litapatikana jema. Mashauri ya watu wengi huleta amani. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Lakini kwenye matumizi ya fedha bila Mungu utatumia vibaya. Ndio watu leo kwenye mikono yao zimepita hela nyingi, lakini hakuna cha maana wamefanya. Kwa nini? Hapo nimesema kiongozi ambaye haelewi sawa sawa usamani wa pesa atazitumia kwa ubadhirifu. Utazitumia kwa ubadhirifu. Kwa hiyo wewe kama kanisa, Mungu anakuangalia kama kiongozi. Biblia inasema sisi tuliomwamini Yesu ni nuru. Yaani sisi watu wanajifunza kwetu. Aliyeokoka anaishije? Anaamuaje mambo yake? Anaendeshaje familia yake? Anavaaje? Anaongeaje? Wewe ni kiongozi. Kiongozi lazima uombe busara, omba hekima kwa Mungu. Hauna hekima ya matumizi mazuri ya hela, omba Mungu akupe hekima. Mwenzako Suleiman alijua siwezi, ndio maana alimwambia Mungu nipe hekima. Kwa hiyo omba, uwe na maombi ya kumwomba Mungu nipe hekima ya matumizi ya hela yangu. Namna nyingine utaitumia vibaya. Bwana asifiwe sana. Niliwahi kumwombea mtu mmoja ana shida hiyo ya hela. Tena sio mmoja, zaidi ya watatu sasa. Anapata hela lakini inakoenda haionekani. Tulipoanza kuomba, mapepo yakalipuka. Yamekamata uchumi wake. Yanatapanya hela zake. Mwingine tulimwombea kwenye mkesha hapa. Bwana asifiwe sana. Mikesha hii tuliyoanza ya saa 3 mpaka saa 10. Roho Mtakatifu ananiongoza, muombe huyu. Anaonewa muda mrefu, anafanya biashara, anafanya kazi, hela inaliwa na wengine. Tukamwombea wale mliokuwepo, nakumbuka, si ndio? Wiki iliyopita kaja hapa anachekelea, kaja na kiroba cha unga. Yaani ana kicheko kamejaa. Wiki tu hiyo iliyopita, hasali hapa wanakujaga tu kwa maombi. Makanisa yao. Kaja na pikipiki, kiroba cha unga kiko huko nyuma ananitafuta. Kwa nini anasema tangu siku ile nimelipa mchungaji, nimelipa madeni yote na Mungu amefungua milango mpaka na shamba. Na mimi nimeambulia nini? Kiroba cha unga. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho na maombi kabisa. Wangapi mliona juzi ile napokea kiroba kwenye bodaboda? Watu wale. Si mshirika wetu, lakini anakuja kwenye ile mikesha. Na nilimfungua hapa, mnakumbuka mnao kesha. Nikasema umeteseka muda mrefu, hawana huruma, wanakula hela. Baadaye mikono akawa anapiga sana kama moto unawaka kwenye mikono. Roho ya kutapanya imekamata mikono yake. Kwa hiyo wakati mwingine unahitaji kuomba. Unaona hela inakuja inapotea, usilizike. Ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, nipe hekima, nini kinapoteza hela zangu? Bwana asifiwe sana. Kwa nini hela zangu zinapotea? Hazitulii, hazina utulivu. Mungu atakwambia. Kama hata kuambia wewe, unapokuja kwa watumishi wake kama hivi, Mungu atatufunulia, muombe huyo. Shida iko kwenye mikono. Shida iko kwenye uchumi. Ndio hapa anasema andika ndoto yako, yaweke wazi. Lakini uwe na nidhamu kwenye matumizi ya pesa. Usiitumie hela kwa sababu tu ipo. Tulie kwanza. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine andika kwamba nikipata hela nitafanyia hiki, nitafanyia hiki, nitafanyia hiki. Na unapopata pita mle mle. So unapata haya sasa ulioandika unaona machukizo, niliandika kimakosa. Unaanza kuyaona ya hapo. Kwa sababu wakati una hela ndo akili inatulia na ndo unaweza kupanga vitu. Wakati hela ikishaingia akili inaweza kuweweseka kabisa, inaweza kukutikisa. Wewe hujawahi kuona mtu kila siku anabeba mkoba, labda kama ni mama, ile mikoba ya mama. Kila siku anabeba mkoba hiki.
Lakini siku ya hela angalia mkoba mdogo iko hivi. Kwa nini? Tayari ameshachanganyikiwa. Maana akili yake yote iko hapo. Lakini siku zote alikuwa anabeba na kutembeza tu. Kuna hela hapa, akili yote imeshaharibika iko hapo. Kwa hiyo hela inachanganya. Kwa hiyo wakati hauna, andika. Andika, nikipata hela nitafanya hiki, kwa sababu wakati huna akili yako imetulia pale. Nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Na unakapopata liwe deni kwako kwamba natakiwa kufanya hiki na hiki na hiki. So mengine yanayotoka muda ule. Natakiwa kutimiza nadhiri zangu nilizokuwa nimeziweka. Bwana asifiwe sana. Usiseme nitakapopata nitapanga hapo hapo. Huwezi kupanga. Yaani nikipata hela ndo nitapanga matumizi yake. Panga sasa, nikipata nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi. Ndio maana Mungu akaniuliza mimi, unataka kanisa la aina gani? Maana yake tukishapata hela ile tunayoitaka ni kujenga kufata mle mle, kanisa letu linatakiwa liwe hivi, liwe hivi, liwe hivi. Sio vinginevyo. Bwana asifiwe sana. Maana bila kupanga unaweza kupata hela mnaanza kuwaza gorofa, wakati hela yenu sio ya gorofa. Mwishoni mnaishia kwenye linta, hela imeisha. Bwana asifiwe sana. Mnaanza yeah, tujenge gorofa, wengine wawe juu, wengine juu, wengine chini. Mnafika kwenye linda, hela kimeisha. Na Mungu alikupa hela kulingana na kile ulichotaka. Kwa hiyo andika, andika ndo maono yako. Kama Habakuki hapa, iweke wazi, shirikisha wengine. Nataka kuanzisha mradi, shirikisha wengine. Kuna biashara zingine hazifai kipindi hiki, wewe utafungua utakula hasara. Waambie watu, mwingine anawaambia hii bwana, saizi mimi nimetoka kuifanya juzi, inafanywa na wengi, usijaribu kwenda huko. Bwana asifiwe sana. Juzi tu nilikuwa nataka nikatoe zile picha ambazo tulipiga hapa na vijana Jumapili. Bwana asifiwe sana. Nalenga mahala fulani, lakini nikashirikisha. Bwana asifiwe sana. Nikawashirikisha watu kwamba nataka nikatoe hizi picha kwenye simu pale ili nimgawie kila mtu. Yule anayemshirikisha ananiambia pale wameenda wengi wanaharibikiwa picha zao. Hatoi vizuri. Kwa hiyo sikushauri uende pale. Unaona, nisingeshirikisha ningeenda ningeharibikiwa, ningeisha na mimi kuwa miongoni mwa walioharibikiwa. Akaniambia mimi nakushauri picha quality zinatolewa mahala fulani. Nisingeshirikisha. Unaona hiyo ilivyo? Ndo andika ndoto yako. Una ndoto gani? Iweke wazi, shirikisha watu. Mungu ni mwaminifu, hawa unaowashirikisha mmoja atakupa wazo nzuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndo haki ya kuingia katika baraka za Mungu. Maombi ya Daudi kwa mataifa yote ni hayo. Njia zake hizo hapa nimekupa. Zipo nyingi, lakini mimi nimeona leo tuishie hapa. Mungu akubariki. Mungu akusaidie.